Kwanza mimi naambia kwamba mmoja katika klabu ambayo imepata kocha bora Dar es Salaam Young Africans.
Ah, Kisugu umeanza unafiki sasa hapo. Kisugu umeanza. Wewe juzi juzi umesema nani kocha na nini na nini? Kocha bora yule.
Moja katika makocha bora kwenye ligi ya NBC.
Eh.
Folz nani anaitwa?
Romain Folz.
Romain Folz.
Eh.
Mimi nafikiri kwamba Yanga waendelee kumtumia yule kocha.
Eh.
Yes.
Ushauri wako wa kimpira.
Ni kocha mzuri.
Wewe legend kwenye bori.
Na mimi kwa sababu na ukubwa wangu na uzoefu wangu kwenye football, namshauri sana ndugu yangu Ali Shaban Kamwe. Wamepata mwalimu bora.
Wamuongezee mkataba.
Yes. Mechi 10 kasuru moja.
Unadhani kwa nini wanamlalamikia sana?
Sio watu wa bori. Wanafiki hao. Lakini mimi naamini.
Kisugu wewe unamtetea kocha Yanga.
Mimi naamini.
Eh.
Mimi naamini.
Eh.
Kwa weledi aliyokuwa nao Engineer Hersi, hawezi kumuondoa kocha bora kama yule.
Kwa asiguswe.
Unamgusa kwa sababu zipi? Timu inafanya vizuri.
Kwa hiyo unaungana na Ahmed Ally aliyosema kocha Yanga asiguswe, aendelee kubaki.
Ahmed kama kasema hivyo, mimi nampongeza Ahmed, mtu wa boli.
Sasa mbona wao wanalalamika? Lakini
Wao sio watu wa boli shehe. Wewe ukitaka watu wa boli njoo Simba Sports. Na ndio maana sisi tunasemaje? Mwalimu wa Yanga mmoja katika walimu bora kwenye ligi ya NBC ni yeye.
Walitamba kwamba mfumo umetiki. Wewe uko
Ni kweli, ni kweli mfumo mtiki. Jana Yanga wameunguruma.
Eh.
Wameunguruma.
Kisugu leo unanipa stori za unafiki kweli yani.
Jana wameunguruma, wameunguruma sana jana.
Eh.
Uwanja tu mbo. Wasimlaumu mwalimu, wamlaumu uwanja ule.
Kocha akasema uwanja uko mbovu.
Yes, mimi naungana naye. Waendelee kumvumilia tu.
Eh.
Uwanja mbovu ule.
Uwanja mbovu eh.
Yes.
Eh. Mbeya City kama walipata zile chance zile. Umahiri wa Diarra.
Mimi naamini
Walikuwa na golikipa bora sana.
nani?
Diarra, na ndio maana wamemsifia sana.
Kumzidi Beno.
Kwa jana ndo alipiga save zile.
Shoot on target. Yanga walipiga ngapi?
Sina data.
Na ndio maana nyinyi waandishi mnakurupuka. Jana hata katika magolikipa ukiamua kuchagua golikipa bora basi lazima unampa Beno Kakolanya.
Ah, sio Diarra wanamsifia.
Beno. Diarra kakutana nayo moja ile kama embe tu nakuja mguuni. Wapi? Unaokota embe unaenda kula. Mwamba yule jana Beno kafanya kazi kweli kweli. Anachuma na kwenda nazo chini anamwambia vijana twendeni mbele.
Kwa hiyo nataka niambie kile ndio kiwango cha Yanga halisi.
Yes. Mkizuia ile mianya ya kupenya penya kwenye matobo yale mkapiga piga gundi ile simenti kali ile.
Eh.
Atoboi.
Haya tobo. Bana Kisugu, mambo yamekuwa mengi sana lakini inatoa taswira gani kwenye ligi yetu ya msimu huu? Ukitazama mechi na vilabu ambavyo hudhani vina.
Ya kwanza Mavara lazima niseme kwanza. Lazima niseme.